Murkomen, Murkomen, kazi imekushinda. Kusema ukweli, kazi imekushinda bro. Eh? Unajua imekushindia wapi? Eh? Wewe unasikia vizuri, hakuna mgomo. Wewe unaleta askari usiku na marungu ati walinde sijui Nairobi. Ile kitu umesahau, alafu unachukua matelevision unaenda kwa media ati unasema ati hapana hapana, ni mali tu ulikuwa kumefungwa ni Nairobi. Unafikiria Nairobi, Murkomen, inaletanga pesa ngapi uchumi wa Kenya hii? Eh? Hata watu walikuwa wanatoka pande ya na huku Western, eh? Wengine wametoka Nyanza, hawakuingia Nairobi. Uliwafungia pale Kangemi na ukawafungia pale mahali kunaitwa Kinoo hapo Uthiru. Sasa wewe hii kazi imekushinda. Huwezi ukasimamisha uchumi wa taifa ati kwa sababu ya na askari walikuwa wengi, walikuwa kufanya nini? Wewe ulikuwa unalipa askari wafanye nini? Si ni walinde biashara na walinde hao wananchi walikuwa wanakuja Nairobi. Eh? Mimi wacha nikuambie Murkomen, nikipatia hiyo kazi yako unaweza ona, wacha hata mimi. Fred Matiang'i was very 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 good man. Matiang'i hapa alikuwa sawa. Matiang'i hapa alikuwa sawa. Mtazidi kusema mambo ya Matiang'i, but Matiang'i hapa alikuwa sawa. Eh? Mimi nikipatia hiyo kiti yako Murkomen, mimi naweza nikachapa kazi sawa sawa. Na tunaongea na askari na wanasikiza. Lakini sasa niliona hata askari mwingine ni kama imekuwa personal. Eh? Waandamanaji, jamaa mmoja tu alikuwa anashika askari mmoja kabisa na akona pistol hapa nyuma. Anakaa ni kama ananyonga mtu chini. Raia chini anakaa na ai, alafu kushika mtu ni kama kwani ni kama personal. Yaani mnachukua tu raia mnawaingisha, hata hutaki kujua atagongwa wapi. Jamaa hata hana bunduki, hana nini. Na mkiambiwa muende huku muangalie wale wenye wanaiba mang'ombe ya watu, hamwezi mkawashika hivyo. Nyinyi ni bure sana. Bure kabisa, bure kabisa. Tutafurahi wakati serikali ingine itakuja. Hii serikali mmeshindwa na kazi ya kuangalia wana raia. Eh? Mmeshindwa kabisa. Wacheni niwaambie wa Kenya, eh? Eh? Unaona sasa nilikuwa nataka tuone mwenye intelligent kuliko mwingine. Eh? Murkomen hakuna kitu anajuanga. Murkomen mwambie tu kazi yake ni amekuja tu akiwa mwanabiashara, si mtu wa kulinda wananchi. Eh? Sasa milioni 200 imeenda na goons. Hakuna kazi walifanya. Serikali hii serikali tulichagua kitu yenye hata haijielewi, eh? Kuanzia pale juu hakuna mtu anajielewa. Sasa hata wacheni mnaulize nyinyi wananchi. Wewe unajua ministry gani? Minister wa ministry gani? Na amefanya kazi amemaliza. Amefanya kazi amenyoka. Imenyoka. Hakuna. Sasa Murkomen tulikuwa tunataka tuone kama unajua kazi yako. Tumeona hujui. Unaamsha maaskari badala walale, waamke masaa ingine. Wewe kazi yako ni kuenda kusimamisha magari kwa barabara. Thika Road, Rongai. Huko kwingine Mombasa, Mombasa Road. Ingine Kinoo sijui. But Murkomen, upgrade kidogo, upgrade. Hata uko mbali sana. Nyinyi mnacheza na kina Matiang'i alikuwa hapo. Very intelligent person. Unacheza na Riggy G mwenye hata muwezi mkaonana. Kazi yako ni kumuita mkabila.